Yaani HR. Mbona wanawake wanakaa sana? Mna ajenda gani?
CV zangu hizi hapa.
Hebu zunguka. Njoo huku. Njoo kwa huku.
Nizunguke huko.
Zunguka kwa huku. Unaenda wapi? Kazi umepata. Kwenye jengo hili uliwaona wote, mimi ndo final say. Mimi ndo naajiri watu, mimi ndo nafukuza watu. Na ndani ya mwezi mmoja tu nakupandisha cheo.
Yaani HR. Mbona wanawake wanakaa sana? Mna ajenda gani?
Rudi kwenye foleni yako.
Yaani sisi ujue muda. Kuna watu wewe na we naye kazi ya yombo hivyo. Amejiregeza. Hey. Kama huna sifa huna sifa tu. Unafikiri wanatishika na hilo umbo. Kwanza sasa hivi wafanyakazi wanatakiwa wanaume. Yaani umeona bosi? Viwanda kibao vinanitaka. Mambo viwanda ya simenti, viwanda vya sabuni, viwanda sijui vya rangi. Kila siku wanashinda wananitafuta mpaka vya walinzi. Sasa mimi nimeamua nije hapa tusapotiane kwa sababu hizi kazi, wewe una shida na mfanyakazi, mimi na shida na kazi. Kwa hiyo wote tuna shida hapo. Mfanye haraka haraka. Kama watu hamtaki mseme, watu tuondoke.
Fuata utaratibu, rudi kwenye foleni.
Wewe naifanya haraka haraka uondoke. Unamtega nani? Eh?
Jumatatu njoo uanze kazi. Namba yako ya simu sipo?
Ndio ipo.
Nitakusaidia kwenye usafiri.
Asante.
Mimi sina nimekupa. Mimi sina nimekupa. Chukua. Mapema sana Jumatatu.
Asante.
Next.
Yaani umesikia boss? Huyu dada aliyetoka msimpe kazi. Ni mbea huyu.
Naomba CV.
Atawaharibia kazi huyu.
Naomba CV.
Mbea sana kazini wanasemaga.
Hey, CV.
Hizi achana nazo, haziwezi kuzungumza kama mimi, nitakupa mwishoni. Sanjari na hayo, mimi naitwa Steven Moses. Nimetokea kwenye familia ya kitajiri ya mzee Moses, ila sipendi vitu vya bure. Mimi napenda kujishughulisha bwana. Wanaita Simba Kiraka. Hiyo kiraka ni kwa sababu nafanya kazi, kila kazi nafanya baba. Kuna sehemu moja tulipataga kazi na ndugu yangu Hamadi Kijicho. Bahati mbaya tu ikatokea mpaka leo. Yaani sijui nikuelezee vipi, lakini itategemea na nyie mna uhitaji kiasi gani na mfanyakazi, kwa sababu pale nyumbani mi kuna muda nawapaga challenge, naamua nisile usiku nijikumbushe umaskini. Ulikuwa unasema? Sema, nakusikiliza.
Ukiachana na kampuni hii, ushawahi kufanya kazi kampuni nyingine ipi?
Okay, swali zuri sana kijana. Mimi ukienda pale Mkuranga kuna kampuni moja ya Ebo Ebo. Wananitambua sana sana. Ukiwaambia tu Steven ndugu yake na Hamadi Kijicho, wanakuelekeza kazi zote nilizofanya. Yaani mimi ni mfanyakazi mzuri sana kama mtanielewa. Ila huwa sipendi mtu anayenifuatilia fuatilia kwenye kazi. Nikishikwa na kausingizi, mimi ni binadamu, niacheni. Nikiamka nitafanya kazi yenu kwa ubora. Halafu napenda overtime na napenda yani hata ile mikopo midogo midogo kama ipo, kwa sababu sisi ni waaminifu sana. Mkihitaji wafanyakazi wengine nitawaleta. Wapo ndugu zangu kibao pale Mkuranga, wapo hawana kazi, ila ni wafanyakazi wazuri hao. Mkiwatumia tu hela ya bodaboda ndogo tu anafika chapu
Na kwa nini uliacha?
pale. Bwana nilifanya, lakini kwa uzembe wao wakanisimamisha. Na mimi huwa napenda kufanya kazi. Wamenisimamisha wiki, ila nikawaambia sawa, mimi naondoka, ila siwezi kukaa kizembe. Ndio maana nimeamua nije hapa niombe. Yaani unaweza ukacheka. Ni wajinga. Eti kuna kitu kilipotea store, sawa?
Kachukua mtu ambaye wamenifananisha na mimi, kwa sababu binadamu si wawili wawili, hilo liko wazi. Kachukua kitu eti kisa tunafanana. Wewe nini wakanikata mshahara. Nikaacha. Wanasema samehe 7 mara 70, nikausamehe mshahara wangu. Mimi nikaendelea na kukaa nyumbani. Ila nimechoka, nimeona nije niombe kazi. Kama mnahitaji kusaidiwa, mseme. Nitapiga kazi we mpaka mtakubali. Yaani shosho. Hivi kijana nikuulize. Wajua mambo eti ka kiroba kayeboyebo tu kadogo. Mtu nimeiba wamenifananisha eti nimefukuzwa. Mwendelea na swali lingine.
Una experience gani katika hii kazi?
Express yourself.
Na kuuliza una uzoefu gani katika hii kazi?
Si watu wa Mkuranga basi tuna uzoefu. Tunafanya kazi na akili tu basi. Wengi wako studio wanagongesha tu mabiti ya singeli. Ndio wajiongezaga tu. Ila sisi tunapiga kazi. Sikia mwanaume anapotoka jasho, mwanaume kazini. Yaani mimi tu nikwambie ukweli. Uzoefu nautolea wapi? Kama nikikaa wiki moja na nusu mbili nimefukuzwa kazi, kuna uzoefu kweli hapo? Nyewe niaminini. Alafu nikwambie kitu. Wewe usiwe wasiwasi na mimi. Wewe unasimamia masuala ya malipo. Kwa hiyo mimi niko tayari 90% uchukue wewe, 10% nibaki nazo mimi. Ila tu mnipe funguo ya store. Mnipe funguo ya store nisimamie wezi. Hapa na imani hakuna mtu anayefanana na mimi. Tuangalie tulishughulikie hili swala wezi bwana. Mnipe funguo zote tatu. Ila kama mmoja utabaki nayo wewe au mtu mwingine yoyote tu mpe, lakini zingine niwe nazo mimi. Ila sitaki nikaguliwe kabisa nikipita getini. Mwambie kabisa wale walinzi. Sababu siwezi kuaminiwa na nyie. Wao wakawa na wasiwasi na mimi. Ni kitu ambacho I never make sense kabisa. Hata siku hii.
Okay. Kwa mfano tukakupa kazi. Unaiahidi nini kampuni?
Hiyo ni surprise, nitoe siri mkaifanyie kazi. Najua hiyo. Mimi nitawafanyia kama surprise. Wewe nipe kazi uone. Mtapenda mbona? Mtafurahi. Yaani mimi sitaki kuongea mengi.
Naomba CV zako. Naomba CV zako.
Sawa hizo. Shika na mikono miwili. Bwana bwana we. Karibu kwetu Mkuranga bwana. Maisha tu haya. Unajua hii dunia bwana hii tunasha hakuna kitu tunachokiogopa kama kuzeeka na kufa. Kwa sababu
Namba zako za simu si zipo hapo?
ipo.
Sawa, tutakupigia.
Mtanipiga. Hapo sometime bwana nina kiswaswadu huwa kuna muda sipatikani. Labda niwape za ndugu zangu.
Hamna, tutafanya namna yoyote tutakupata, usijali.
Mtanipigia? Sawa. Ubaki salama kijana.
Acha.
Sawa sawa. Nipungua ni wahi bwana majukumu. We mwingine huku. Wewe pumbavu njoo njoo.
Next. Karibu.
Asante. Shikamoo.
Mwanamke unanyima nini? Au hizi ndevu ndo zinakuchanganya? Mimi kijana mwenzio bwana. Naomba CV zako. Kwa jinsi ulivyo mzuri, sina haja ya kuzikagua hizi CV. Maana hizi ziko smart. Sasa unaonaje usiku wa leo tukatoka tukapata vibia vile vitatu. Baada hapo tukaenda kutafuta lodge nzuri. Baada hapo tukafanyia vishopping kidogo vya vinguo vya ndani. Au unaonaje?
Unamaanisha nilale na wewe ndio unipe kazi?
Sielewi hapo nini?
Ningekuwa nahitaji pesa kwa njia hiyo. Kuna wanaume wengi huko mtaani. Ila nimesoma, nimekuletea viti vyangu unipe kazi. Hivi unajua mimi natoka katika familia aina gani? Napambana, natafuta kazi ili nimsaidie mama yangu.
Nisaidie familia yangu. Ndugu zangu wananitegemea hapo nyuma. Leo hii kama nitakuja kufanya kazi kwa sababu ya rushwa ya ngono, kuna kazi hapo? Kaka, sikia nikwambie, mimi ni mwanamke najielewa na ninayejitambua, najua nini nafanya. Sio, unanielewa? Nige bahasha yangu. Usitumie vya vyenu kunyanyasa wa maskini.
Watoto wa kimaskini bwana. Vitu vidogo. Complain nyingi. Haya, kafe na njaa huko. Next. Karibu.
Mkurugenzi, kwa muda mliotumia kutuweka hapo nje, pesa mnatoa kwa wakati kweli? Hebu imagine muda tuliokaa kwenye mabenchi hapo. Kama mngetuamini tukaja fulu, si tungepiga kazi nyingi sana. Anyway, nisiwaingilie sana, ila haka kalikotoka sasa hivi naona maelewano yamekuwa hafifu, si ndio mkuu? Uchebe, unanipata Uchebe?
Ama CV.
Mbona una haraka Uchebe? Hii si yako tu eh. Angali nishafika kwenye ofisi zenu, hii utaipata. Mi nishawahi kupeleka sehemu CV watu wanazikimbilia, ila baada ya hapo simu haziiti. Yaani maajabu zero. CV ya nini sasa? Hii ni mali yako. We nichape maswali then nitakuachia mzigo. Au ina maana sana? Kama ina maana sana chukua. Mimi najiamini. Uchebe, wasiwasi wa nini?
Hivi unajua umekuja kuomba kazi gani?
Of course.
Hii CV ya mapishi.
Cha ajabu kipi hapo? Kwani humu ndani huwa hamuli? Uchebe bwana. Alafu ujue mimi nimeomba CV kama hiyo. Nimeomba vitu ambavyo ni special kabisa. CV zetu hata jeshini wanatugombea. Ni sekta nyeti hiyo Uchebe, acha kuwa mshamba. Then hata kama unaona ni CV ambayo nimebugi ndani humo kuna mpishi, mnaweza mkampunguza tu. Kuna jamaa anasema mpunguze, mpunguze. Unampunguza tu nashika hicho kitengo. Au tusiwanyanyase wafanyakazi. Usipompunguza mimi nanifungulia ka grocery pale nje na kuwa napika sambusa za ugali. Uchebe, ushawahi kula makande yaliyorostiwa au miwa iliyokaangwa? Wali wa korosho unaujua wewe? Hivi vitu nyeti mzee. Unabugi wapi eh? Unafeli wapi Uchebe? Give me job. Uchebe. Ila hizo ndevu inakufananisha kama mjomba wangu wa Ndungu kule Upareni. Anyway, unajua mimi nina mambo mengi, yani siishi tu kwenye upishi. Ukiwa na mimi kuna mambo mengi, nina machimbo mengi. Mi sio mtu wa mapenzi, ila najua machimbo ya wanawake. Mi ni mtu tu wa kununua, sipendi usumbufu. Buguruni, Kimboka, Mwananyamala, ila Temeke ndo wa rahisi. Ongea na watu vizuri, miwani sio laki.
Haya, takupigia simu, namba yako hapo tunazo, takupigia simu.
Sema haki ya Mungu.
Takupigia simu.
Nani kiongozi? Ndugu yangu vipi? Mbona simu hampigi kwa sababu gani?
Takupigia.
Eh?
Takupigia.
Mtanipigia simu wapi? Ndio maana niwaambie nyewe hampigi. Oh, chelewa chelewa kuta mwali sio wenu. Mtachukuliwa na kampuni nyingine mimi wewe. Unashangaa nini? Kashangaa feri meli na elea shilingi na zama. Yaani kazi nitoke huko nihangaike nitumie nauli yangu. Nije niwaombe kazi. Alafu saizi kunipa mwanze kujishaua. Unajua chaji kama tunalipia sisi ya simu, mtu nakana iweka na hampigi. Hampigi. Nipeni kazi bwana. Au nirudie kazi yangu ya kukaba nianze na wewe. Eh? Habari.
Salama.
Tukusaidia nini?
Mimi nina shida na huyu
Shida gani?
Ansi. Nimepata taarifa zako. Kiukweli hili jambo ambalo unalolifanya haliwezi kuleta sifa nzuri katika kampuni yetu. Unaiharibu kampuni. Wewe utatongoza wangapi? Utawataka wangapi? Wewe ndo unasababisha wanawake waonekane wote wapumbavu. Ina maana wewe mwanamke akija akiomba kazi tu pale, wewe unamuhitaji kimapenzi.
Ah, we ngoja ngoja.
Sikia.
Ebo.
Unajua sio kila mwanamke ni mpumbavu. Dada wa watu maskini ya Mungu amejisomea, ana vyeti vyake vizuri tu, amekuja kuomba kazi na ana sifa zote za kupata kazi. Lakini mwisho wa siku unamkatisha tamaa, unamtongoza, unamtaka kimapenzi. Kwa nini uridhiki lakini wewe?
Wewe. Hebu sema haki ya Mungu ni kweli? We baba we. Ah, kumbe ni maraya eti. Ah, afu kumbe ndo maana kumbe ulikuwa unanishikia ndevu. Unanishikia ndevu mwanaume mwenzako ulikuwa unataka nini? Eti una kitu mamu kweli wewe? Shaita Fatuma wewe. Anaona hivyo anakimbia maraya wewe. Ndiyo na shida lakini huwezi kunipeleka hivyo wewe. Eti nipoteze uvulana wangu kisa kazi. Wewe nipe mkono. Asante, wangeniua.